Good morning Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023, tunawakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi wenye kurasa za mbele wanakuambia maumivu viwango vipya kodi za majengo, habari kwa kurasa ni wa 6 katika gazeti hili la Mwananchi. Nyongeza mishahara kuanza mwezi ujao, habari kwa kurasa wa 3. Kuinua uwezo wa vijana marais wa Afrika hakuna vichwa, habari kwa ukurasa wa 7 katika gazeti hili la Mwananchi. Hoja za tikisa kesi ya uwekezaji wa bandari, habari kwa ukurasa wa 6. Koti ya amuru nyumba iuzwe kulipa deni la mahali, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenye kurasa za mbele wanakuambia watu wawili wafa ajalini, wawili wauawa shambani, habari kwa ukurasa wa 7. Matengenezo treni 10 za SGR yazidi kunoga, habari kwa ukurasa ni wa 3. Daktari Samia atoa somo Afrika, aimiza Afrika ijikomboe kiuchumi, abainisha rasilimali watu aina mbadala, habari kwa ukurasa wa 2. Kodi ya majengo nchini ya panda, habari kwa ukurasa wa 3. Chongolo, suala la bandari ni vita kiuchumi. Kinana asema Samia hawezi kuuza bandari, habari kwa ukurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Puji Mwanza kuifuatilia JKU, ni kocha wa Singida Big Star, yeye anaifuatilia sasa JKU baada ya kupangiwa katika kombe la michuano ya CAF. Witness Ochu waingia kwenye utangazaji, habari kwa ukurasa wa 21. Miquissone na deni kubwa Simba Sports Club, ni mchezaji aliyesajiliwa kutoka timu ya Hilal huko Misri. Nicky Nixon anasema ana deni Simba Sports Club. Gamondi aipiga hesabu asasi ya Djibouti, habari kwa ukurasa wa 22. Ni kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika mwa Argentina huyo Gamondi aipiga hesabu asasi ya huko Djibouti katika kombe la CAF. Rais Mwinyi afunguka utalii unavyoipaisha pato la Zanzibar, habari kwa ukurasa wa 10 katika gazeti hili la Daktari Samia Suluhu Hassan apongezwa kuhutubia kwa Kiswahili, habari kwa ukurasa ni wa 4. Ajali ya basi ya ua majeruhi watatu, habari kwa ukurasa ni wa 3. Daktari Samia Suluhu Hassan atoa mbinu kuijenga Afrika, habari kwa ukurasa ni wa 2 katika gazeti hilo la Uhuru. Chongolo azidi kunadi fursa uendeshaji bandari, habari kwa ukurasa wa 2. Daktari Samia Suluhu Hassan akionekana hapo akiwa na rais wa Kenya William Ruto. Kinana, Rais Samia hawezi kuuza bandari, habari kwa ukurasa ni wa 3. Katika michezo na burudani, Uhuru na Tumbe Dar es Salaam Yanga Afrika Simba Sports Club hesabu kali michuano ya CAF, na mchezaji aliyesajiliwa na Dar es Salaam Yanga Afrika, habari picha ikionyesha hapo huyo ni Max Nzengeli. Man City ya Mkomalia Silva Tanzania bara Zanzibar kibaruani leo, habari kwa ukurasa wa 22. Majira wenye kurasa za mbele wanatuambia uzalendo wa Mwalimu Nyerere musuguri wa Mpuna Kinana, habari kwa ukurasa wa 3. Basi Saratoga la uo usiku wa manane Kibaha, habari kwa ukurasa ni wa 2. Ghana bunge la ondoa hukumu ya kifo, habari kwa ukurasa ni wa 3 katika gazeti hili la Majira. Daktari Samia ayapa mbinu mataifa ya Afrika, habari kwa ukurasa ni wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Bilioni 4.67 zalipa fidia mwingiliano binadamu wanyamapori, habari kwa ukurasa wa 3. Marais 6 wa Afrika wanogesha mkutano, habari kwa ukurasa wa 4. Lenyewe Majira katika michezo na burudani, Robertinho kwa muziki unaiona fainali CAF waita mashabiki Simba Day kwa Mkapa. Ni kocha wa Simba Sports Club huyo Mbrazili Robertinho anasema kwa mziki alionao msimu wa mwaka 2023 2024 anaiona fainali ya CAF. Dar es Salaam Yanga Afrika hatujawadharau Djibouti hata kidogo. Ni Dar es Salaam Yanga Afrika baada ya kupangiwa timu hiyo kutoka Djibouti. Kazi iendelee wa machinga wenye kurasa za mbele anatuambia TRA yatangaza viwango vipya kodi za majengo, habari kwa ukurasa wa 3. Wanaojiuza 200 wakamatwa Dar es Salaam. Madangulo 15 yafungwa, habari kwa ukurasa wa 4. Balozi Togolani akagua ujenzi treni SGR Korea, habari kwa ukurasa ni wa 5. Ni machinga katika kurasa zao za mbele. Rais Samia acha swali kwa viongozi wa Afrika watakaojiulize kama bara waliloachiwa na waasisi ndilo wanalowakilisha wajukuu wao.
Asisitiza umuhimu wa kuwekeza kwenye elimu na afya ya watoto wakuwe vizuri kiakili. Habari kwa ukurasa ni wa pili katika gazeti hilo la Wamachinga. Kinana lengo la kuongeza ufanisi wa mapato uwekezaji bandari. Habari kwa ukurasa ni wa pili. Lenyewe katika michezo na burudani Wamachinga unakwambia Kennedy Musonda azidi kukubalika Dar es Salaam. Yanga Afrika, Kennedy Musonda striker anatokea katika nchi ya Zanzibar baada ya kuachiwa na majukumu hayo ya kutupia nyavuni na Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Azam FC ya chapwa 3-1 na Stade Tunis mechi ya kirafiki. Habari kwa ukurasa wa 22. Wizara ya michezo ya kutana na marais wa nchi wanachama CECAFA. Habari kwa ukurasa wa 22. Nipashe ndio gazeti la kwenda kulikamata hapa. Unaambiwa ukimya wa nyongeza ya mishahara wang'ata TUCTA yasema wafanyakazi hawajaona jambo lao, serikali yaahidi. Habari kwa ukurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Nipashe. Ruto akubali kukutana na Odinga. Habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Nipashe. Kesi ya kuzaana Samia aipa Afrika angalizo ongezeko la vijana bila ajira. Habari kwa ukurasa ni wa 2. Katika michezo na burudani Nipashe inatuambia Lionel Messi azidi kung'ara Marekani. Robertinho Simba Sports Club kubwa haiogopi timu yoyote Afrika, asema alipofikia sasa timu pinzani ndio wanaoogopa kukutana nao, wapo tayari. Ni kocha wa Simba Sports Club huyo Mbrazili Robertinho akitoa tambo zake hapo katika kurasa za nyuma za gazeti hilo la Nipashe. Dar es Salaam Yanga Afrika yapania kuvuka kikwazo cha miaka 24 na habari picha ikituonyesha hapo kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika Gamondi wakitokea katika taifa la Argentina. Mwanaspoti kataki ya michezo na burudani unaambiwa huyu Luis Miquissone ni balaa. Robertinho achimba biti vigogo watua kambini na mikakati mipya. Habari kwa ukurasa ni 4 katika gazeti hilo la Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Max Nzengeli kiboko yao, habari kwa ukurasa wa 22 katika gazeti hilo la Mwanaspoti. Daily News ndio gazeti na kwenda kulikamata. Samia stresses investment. The news is on page 21. Continent Summit adopt Dar es Salaam Declaration. The news is on page 3. Out Z acceleration human capital development. The news is on page 22. Tanzania committed to embrace with Dar es Salaam Declaration. The news is on page 3. Katika michezo na burudani, Daily News Sport yenyewe wanatuambia Mbappe trains with receives at PSG standoff. The news is on page 19. CAF draw Enlighten Tanzania Enzo. The news is on page 22. CECAFA U under 18 Tanzania Ladies I to send Ethiopia. The news is on 22. Arusha Mao leads for Kigali J60 Tura. The news is on page 22. The Citizen ndo gazeti la kwenda kulikamata. TRA received rate of property taxes. The news is on page 2. Live the leading investor at DSE. The news is on page 21. Samia Vision developing human capital across Africa. The news is on page 2. Au extra East African Community export weather COVID-19 impact. The news is on page 2. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 27 mwezi ni wa 7 mwaka 2023. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Unachotakiwa neno zuri hapo nyuma limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Weza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.